Karibu mtazamaji wa Jamvi TV. Leo tena ni siku nyingine tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019. Karibu katika udondozi wa magazeti Amka na Jamvi. Katika meza yetu ya udondozi wa magazeti leo tuna magazeti ya Jamvi la Habari, lakini tuna gazeti la Mtanzania, tuna gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Jiji, lakini tuna gazeti la Mwananchi na gazeti la The Echo. Tukianza na gazeti mama, gazeti la Jamvi la Habari lenye muonekano ukurasa wa mbele kama hivi, lakini ukurasa wake wa michezo una shehenezo namna hii. Gazeti la Jamvi la Habari lina ukurasa wa mbele kabisa, habari kubwa inasema kimenuka madini, kimenuka madini. Lakini kuna habari nyingine inasema Maalim Seif aburuzwa mahakamani na Profesa Lipumba, na kuna habari nyingine pia inasema mahakama ya rufani yaomba uamuzi kesi ya kina Mbowe. Lakini pia inasema kuna habari nyingine inasema Dr. Shein atangaza uhaba wa mchanga Zanzibar. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele. Lakini katika ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, kuna habari inayosema Dr. Mwakyembe, ushabiki wa Yanga Simba uendelee tu. Lakini habari nyingine inasema Jose Mourinho ajipigia debe Ligue 1 na Simon Msuva aiokoa timu yake nyumbani. Zahera alalamikia timu yao kucheza michezo ya Zahera alalamika timu kucheza michezo yao. Hiyo ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa michezo. Lakini gazeti tunakwenda katika gazeti la Mwana Tanzania. Gazeti la Mtanzania linasema moto wawaka sekta ya madini na Profesa Lipumba apata pigo mahakamani. Katika ukurasa wa michezo gazeti la Mwananchi linasema Simba yaitega African Lion, Mbelgiji asema ikijichanganya leo itajuta, asisitiza mawazo ya kileleni tu. Hiyo ni gazeti la Mtanzania, gazeti la Mtanzania katika habari za mbele na habari za michezo. Tunakwenda katika gazeti la Majira. Gazeti la Majira linasema DPP awang'ania Mbowe na Esther Matiko. DPP awang'ania Mbowe na Esther Matiko. Lakini habari nyingine kubwa hapa inasema mahakama yatoa uamuzi kafu, mahakama yatoa uamuzi kafu, Maalim Seif aipa tano. Mahakama yatoa uamuzi kafu, Maalim Seif aipa tano. Lakini katika habari za michezo gazeti la Majira linasema Yanga waingiza milioni 342. Simba Yanga waingiza milioni 342. Habari nyingine inasema Simba African Lyon dimbani Sheikh Amri Abeid Arusha. Hiyo ni gazeti la Majira. Lakini tukienda katika gazeti la Nipashe, gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa kuna habari inasema Nape ajutia kauli la bao la mkono, asema ilimletea matatizo na kuwekwa kitimoto, inamsumbua na atazikwa nayo. Lakini habari nyingine inasema Polepole awaita Chadema wakorofi. Polepole awaita Chadema wakorofi. Na habari nyingine gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele inasema bwana harusi afa akitoka kuoa mke. Bwana harusi afa akitoka kuoa mke. Tukigeuza katika upande wa michezo gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linasema Yanga yatishwa kuangukiwa mbao kesho. Yanga yatishwa kuangukiwa mbao kesho. Lakini habari nyingine inasema Kagere aanza kuaga Simba. Kuikosa African Lyon Arusha leo. TP Mazembe Waturuki wa mtaka Okwi aachwa daa huku. Imeishia hivyo hivyo. Hiyo ni gazeti la Nipashe katika habari za michezo. Lakini tunaelekea kwenye gazeti la Jiji. Gazeti la Jiji katika ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa inasema fagio la pita tena Wizara ya Madini. Fagio la pita tena Wizara ya Madini. Nape, kauli ya bao la mkono inanitesa. Na habari nyingine inasema mtoto wa miaka 3 auawa kwa kukatwa kichwa. Mtoto wa miaka 3 auawa kwa kukata kichwa. Lakini tukigeuza katika upande wa michezo inasema baada ya kuwatungua Yanga, Simba kuwanyoa African Lyon leo. Na kuna picha hapa ya wachezaji wa timu ya Simba. Lakini habari nyingine inasema Simba yaichangia Yanga mamilioni ya pesa. Nadhani hii ni yale mapato yaliyopatikana katika mechi ya juzi kati ya Simba na Yanga. Tunakwenda katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasema Profesa Lipumba apata pigo la kwanza CAF. Lakini habari nyingine inasema Nape, hakuna CCM imara bila upinzani imara nchini. Na habari nyingine inasema waziri wa madini asimamisha kazi watumishi watano. Huyo ni waziri Doto Biteko, waziri wa madini, fanya kazi kubwa sana. Lakini tukigeuza katika upande wa michezo, gazeti la Mwananchi linasema Kagere Boko wa mtesa Okwi. Kagere Boko wa mtesa Okwi. Hiyo ni gazeti la michezo, gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Lakini sasa tunaelekea katika gazeti la The Echo. Gazeti la The Echo linasema Tanga moves to reclaim lost glory in industrial economy. Na habari nyingine inasema girl arrested for stabbing man over sexual advances. Na TIC with enough land for investors. Tukiweza katika upande wa michezo inasema Liverpool are favorites against Bayern Munich. Huyu amesema Joshua Kimmich, beki wa Bayern Munich. Lakini habari nyingine inasema Cardiff threatened to sue again agent over Salah feud. Na habari nyingine inasema Feitoto Gadiel to miss Mbao after suspension.
Basi hizo ndio habari tulizokusanyia leo katika magazeti yetu yote tuliokuwa nayo hapa. Nikushukuru mtazamaji wa Jamvi TV, lakini pia naomba usiache kusubscribe channel yetu ya Jamvi TV online kwenye YouTube. Asante na asubuhi njema.